Leo asubuhi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametangaza donge nono la shilingi milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa na Yanga ama Simba katika michezo yao inayofuata ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Kwa maana kwamba Yanga au Simba ambao weekend hii watakutana na Raja Casablanca na TP Mazembe. TP Mazembe wanakwenda kucheza na Yanga, Raja Casablanca wanakwenda kucheza na Simba. Weekend hii anawatakia heri wakashinde michezo hiyo, na kila goli atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 5. Lengo sio kununua tu magoli, lakini tunataka washinde. Maanake unaweza ukapata magoli matatu, manne, matano, lakini wenzako wakapata saba. Sisi tunataka washinde ili tupate zile pointi tatu za hapa nyumbani. Tumepoteza weekend iliyopita kwenye kule Tunisia na Guinea. Sasa safari hii hapa tunataka tupate ushindi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafuatilia michuano hii kwa karibu. Anawatakia kila laheri Yanga na Simba, wafanye vizuri, waiwakilishe nchi yetu vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba kwenye michezo ni mahali ambapo tunazalisha ajira, tunatengeneza furaha kwa Watanzania, ni sehemu ambayo tunatengeneza kipato kwa wanamichezo wetu, lakini pato kwa nchi, lakini ni eneo muhimu sana la kuitangaza nchi yetu ya Tanzania. Na kwenye eneo hili hana mchezo hata kidogo. Amewekeza fedha kwenye mfuko wa wanamichezo kule, bilioni 1.5 zinawekwa kwa ajili ya kuendeleza wanamichezo, lakini pia tunakwenda kujenga viwanja vile saba kwenye bajeti hii, tunakwenda kuvikarabati, tumeweka bilioni 10 kwenye eneo hili. Tunataka viwanja vyetu viwe katika ubora wenye sifa ya kuhost, ya kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON, ile michuano ya Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuanza kutekeleza jukumu hili ama lengo hili la kukarabati viwanja vyetu, lakini pia anajenga vituo vile vya kupumzikia, recreation centers, na ujenzi wa arena unakuja pamoja na kiwanja cha Dodoma. Tutajenga vyote, tutajenga kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua kwamba eneo hili la michezo ni eneo la kimkakati, na kazi nzuri na kubwa inafanywa na Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kwamba ndoto za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan zinatimia. Na sasa amekuja sasa kwenye shirikisho hili, anasema Yanga na Simba fungeni magoli tani yenu, mkifunga 10 mna milioni 50. Kwa hiyo yote atakayefunga timu itakuwa inapata kila goli shilingi milioni 5. Hiyo ndio ahadi ya Mheshimiwa Rais, na anawatakia kila laheri katika michuano yao ya weekend hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.